Alichokiongea Ahmed Ally, ile ni content ilitengenezwa ndani kwamba tunafanyaje tajiri wetu arudi kwenye mstari. Ile hajaongea wala kwa kukurupuka, ile ni mipango. Kwa hiyo ile pale aliongea kwa niaba ya tajiri azungumzwe, na tajiri akaona ile kiki haijaenda sana, yani bado sijalizika, nitafanyaje niendelee kutrendi? Akaja na kitu kipya, nadhani wenyewe mmekiona kwamba Simba nimeinunua. Zile yote ni mipango ya tajiri kutrendi. Kwa hiyo mimi naweza nikasema kwamba aina ya tajiri yule, sidhani kama mashabiki wa Simba wanamhitaji.
Baada ya mchezo huu leo Yanga amequalify moja kwa moja kwenda robo finali. Unaona wapi wananchi kwenye msimu huu?
Kwanza Yanga aliqualify tangu mechi ya Belouizdad. Belouizdad. Msemaji wetu anamuita Belouizdad. Who is Belouizdad? Yanga aliqualify kuanzia pale. Kwa hiyo mimi nadhani hichi kilichotokea leo, sidhani kama kuna mwananchi anayeumia wala kushangaa. Kwa sababu gani? Al Ahly kushinda kwake ni kazi ngumu sana. Kwa mimi naamini kabisa Yanga mechi aliicheza wiki iliyoisha, na ndio maana alivyomkamata yule Belouizdad akasema bana, sikilizeni, robo finali yetu anayo mshikaji, tumalizane naye mapema. Na ndio maana Yanga kamalizana Belouizdad hapa hapa kwa Mkapa, na inshallah mwenye kujituma Mungu yuko nyuma yake, kafanikisha kuingia robo finali. Kwa hiyo hapo alienda kama walivyosema kupiga picha na kukamilisha ratiba. Ikitokea ingetokea aongoze kundi, inshallah ilikuwa matokeo mazuri.
Umekiona kiwango cha Joseph Guede kwenye mchezo wa pili wa kimataifa, unakizungumziaje?
Yaani striker mzuri sana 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 sana. Ndio maana niko naambia huyu jamaa hata kama wanasema anacheza slow motion, lakini ni aina ya striker ambaye mwananchi, mashabiki wa Yanga, viongozi na benchi la ufundi walimhitaji striker kama yule. Ni aina ya striker ambaye ana uwezo wa kuhold mipira na kumsubiria mshambuliaji mwenzake aje ampe afadhali. Ushanielewa? Na Joseph Guede ameonyesha hicho kitu anacho. Kwa hiyo mimi nasema kabisa dhahiri shairi, aina ya uchezaji wa Joseph Guede wananchi walikuwa wanamhitaji striker kama yule.
Ibrahim Bacca nimeona umemposti pale unamzungumzia. Ni umeridhishwa na performance yake au vipi?
Kwanza yule ndo man of the match leo. Unajua Al Ahly wameshinda, lakini man of the match ni Ibrahim Bacca. Hajaanza performance ile leo, amekuwa na consistency, amekuwa na mwendelezo wa ile performance. Na ni usajili miongoni mwa wasajili bora walizofanya wananchi ni kumsajili Ibrahim Bacca. Mimi nampongeza sana, ni beki kitasa vibaya mno. Hatuwezi kumfananisha na ule mpaka mkorogo wetu.
Kesho Simba anacheza na Jwaneng Galaxy kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa kwanza. Unadhani utakuwa ni mchezo namna gani?
Mchezo mgumu sana. Na tukiendelea kumsikiliza msemaji wetu tunapigwa vibaya mno, kwa sababu yule ana tabia ya kuwatia hasira wapinzani. Ashaanza kuambia sio waliofuzu ni washamba. Ushanaelewa vizuri. Sasa unavyomwita Yanga mshamba na mnatuambia Yanga anafuga majini, akituma jini moja pale likakae golini inakuwaje? Kwa hiyo mimi nasema kabisa haya mambo tuyaache. Msemaji ashaanza kuwatia hasira hadi wananchi. Na kama unavyojua jeshi la wananchi halijawahi kufeli. Wameanza kuwatia hasira wapinzani, unaanza kuwadharau Jwaneng Galaxy. Akati ashai kututoa hapa hapa kwa Mkapa. Ukimwangalia Jwaneng Galaxy, aina ya mchezo anaocheza, ushanaelewa vizuri, ni mchezo mgumu. Mechi ya kwanza tumesare nao, hatujawafunga. Unakuwaje na ujasiri wa kusema tunamuua kwa Mkapa? Sema kama msemaji ndo kazi yake kuzungumza, tumpe credit zake, anafanya kazi yake ipasavyo. By the way, hii hamasa angeihamishia na kwa wachezaji. Yaani leo msemaji asilale, aende kwa wachezaji akawahamasishe, maana mashabiki amemaliza. Otherwise akibezi upande mmoja tunapigwa.
Kesho ni Inonga Day, ndo kama mgeni rasmi. Unaenda na staili gani?
Hajatangaza kwa sababu ukiangalia Inonga utaondoka na staili gani yake.
Mkorogo.
Mi mkorogo kwangu ni haramu bwana. Mi mwanaume wa kanda ya ziwa kujichubua ni dhambi.
Alafu naomba
Ushanielewa?
nikusaidie vile vile. Katika interview tuliofanya hapo nyuma na Godi Yanga, tumeamua kuwalipia sisi wale mashabiki ambao maana si unajua timu lenu limeuzwa. Limeuzwa, tumepiga hesabu imeonekana timu ile imeuzwa kama kwa wastani wa shilingi 200 200. Kwa hiyo mimi binafsi nimekulipia Mchome Mapovu, nimemlipia GB24, nimemlipia Kiwale, nimemlipia Sam Simba. Nimewalipia kabisa nyewe kuwatoa. Nimemwacha Kisugu atapambana na Godi Yanga. Nimeonea huruma sana.
Jamani, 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 Simba alituuza, si ndio?
Sasa eti mtu kama huyu anaongea vitu fact namna hii, mtakosa kumnani kweli?
Mzee wa Maokoto ametutetea. Mimi niseme by the way kwamba alichokiongea tajiri bana ni kutafuta trend, kwa sababu Simba imeuzwa, ameiuza nani, kamuuzia nani, lini na saa ngapi?
Miaka mitano
Na miaka mitano iliyopita kiongozi alikuwa ni nani? Na kwa nini amekaa kimya miaka mitano aje kutoka leo? Tajiri ametafuta trendi.
Bana, tushikie hapo hapo, tajiri ametafuta trend. Shukrani sana Mchome.
Haina mbaya kaka.
Alafu kule wanatafuta Mariam Dewji na watoto zao ambao wanakuwa kuwa sijui kina Isa Dewji sijui nani nani Dewji, wanaendelea kuimiliki ile timu. Kuepusha hiyo mizozo, timu ilibidi irudi kwa wanachama, waachane na yule mtu wa mchongo anawaibia timu yao.
Lakini Godi, watu wanasema zilizonunuliwa ni hisa sio timu.
Kanunua. Sasa kama umenunua hisa, unawezaje kusema wewe umeinunua timu? Hisa ni asilimia ngapi? Wewe uliouliza 49 za wanachama Nani ana nyingi?
51. Wanachama.
Sasa wewe unaulizwaje huko kwamba kitu gani ghali ambacho, hebu niulize mimi kitu gani ghali nilichokiwahi kukinunua?
Hebu Bwana Godi tuambie wewe ni kitu gani ghali ulichowahi kununua?
Unaona swali lako lilivyoenda? Kiwanja. Umeelewa swali lako? Ni cha kwangu, nimeshakinunua. Sasa yule kubwa la Madunduka ambaye kiuongo uongo anaitwa rais wa heshima sijui, wakati hajawahi kuwa rais. Nyie mnajua kama yule ameshawahi kuwa rais? Amewahi kuwa rais? Umeona uongo uongo, umeona uongo uongo, wanaishi kwenye uongo uongo. Sasa wale waache waendelee kuwa wameshauzwa, na kama kweli hawataki kuuzwa wamtimue yule mtu. Kama kweli wanaweza na kweli wana ushababi, wamtimue yule mtu. Wale wameuzwa, labda sisi tuende tukawagomboe. Pila robo finali linakuja.
Kawagomboe tena nyinyi?
Kuwagomboa kwani shilingi ngapi? Tuulizane hapa. Wale kwa siku shilingi ngapi wamesema? 200 200. Si ndio? Wananchi hivi tunashindwa kumgomboa Kisugu kwa 200 ya siku. Jumla shilingi ngapi kwa mwezi? Shika hii bwana, mwambie Kisugu. Hapa kuna Kisugu na Mzalamo, chenji yangu inabaki. Hapa kuna KMZ Wanda na pasi milioni. Kuna chenji inabaki. Kwa shilingi 100 hapa na hapa ukichanganya.
Hapa hujamaliza. Hapa GB24.
Hapa kuna watu watatu. GB 64.
MCHOME Mapovu.
MCHOME nilishamgomboa muda sana. Yaani MCHOME hii na hii ya Kisugu. Haya umeongezewa.
GB24.
Wapelekee, waambie wamrudishie bwana na nyingine hiyo.
Sam Simba.
Hiyo hapo. Madunduka jamani tumewagomboa. Na nyingine hiyo. Jamani na nyingine hiyo. Hizo hapo weka hapo. Wapelekee wale mashabiki wa Makolo, mashabiki wa Madunduka wote wanaovaa jezi za Madunduka. Pesa tayari tumewapa ya kwenda kuwagomboa. Mpelekeeni tajiri wenu, mrudishieni hela zake.
Kesho nitawakabidhi.
Wakabidhi, waambie jamani, hizi hela mmerudishiwa, mmegombolewa. Kuanzia leo vueni hizo jezi, mwacheni timu yake, anzisheni timu nyingine.
Godi, vipi sasa na kesho wako ulingoni nao wanatafuta nafasi ya kufuzu robo finali.
Mimi Mungu awape tu wanachostahili kupata, lakini kwa namna ambavyo sisi Young Africans leo tumeondoka na furaha yetu, wala hatutaki kuipoteza. Kikubwa ni kwamba mashabiki wa Yanga sasa hivi wanatakiwa wawe macho. Tunaenda kwenye robo finali, hatutaki kuitwa mwaka robo. Tunaikataaje?
Piga makofi.
Mechi za nyumbani. Mechi za nyumbani. Tuhakikishe Benjamin Mkapa iko full house. Kuwa support wachezaji wetu zile nne ambazo Karabolozari ale tutakayepewa atakula tu. Tukienda ugenini, timu tumeshaiona hii ugenini haiwezi kupoteza kwa goli nyingi. Yaani mechi leo ya kiume ya National.